Msafara wa Mamba Kenge nao pia wamo. Leo ni shughuli ya Young Africans hapa Azam Complex Chamazi. Wana mechi ya marejeano dhidi ya El Merreikh ya kule nchini Sudani. Young Africans wenyewe wako hapa na baadhi wameshazungumza kuhusiana na mchezo huo, lakini pia nimepata kumuona shabiki wa Simba atueleze nini hasa kimemsogeza maeneo haya ya Chamazi kwenye jambo la Young Africans, na pia atuambie kuhusiana na timu yake na timu ya Yanga. Anaitwa Zaina Mohamed, karibu. Vipi ndugu yangu?
Safi.
Mambo yanaenda?
Nenda.
Unaendeleaje?
Niko vizuri.
Vipi tu? Tueleze namna ambavyo umejitokeza hapa Azam Complex. Sijatarajia kukuona kwa sababu leo ni shughuli ya Yanga.
Ni kweli. Leo nimekuja kuona ndugu zangu hawa siku ya leo wana jambo lao, pia wanasherehekea siku yao ya kuweza kufuzu hatua ya makundi. Sio mbaya nikija kuwasupport na kuangalia.
Wewe umekata tiketi mwanangu?
Leo sijakata tiketi.
Ila utaingia uwanjani kutazama mechi.
Nitaingia uwanjani. Ndio.
Nini hasa kinakuvutia kwa Young Africans mpaka kuja kutazama mechi zao?
Ni kutokana na mwenendo jinsi wana performance yao na mchezo wao jinsi wanavyocheza kila mchezo. Ni watu wanaoonekana wanahitaji game, wanahitaji mchezo. Na ni watu ambao wako serious na mashindano kutokana na wana siku nyingi hawajaweza kuingia katika hatua ya makundi ya klabu bingwa. Kwa hiyo sio mbaya na wao pia nikija kwa support kwa sababu ni wana kiu na wao wana hamu kuona wenzao Simba walikuwa wapi misimu yote hiyo. Naona kwa nikaona ngoja niwape hamasa ili na wao waweze kujiongea kuona wenzao wanapopanda ndege kwenda hatua ya makundi ya klabu bingwa.
Sisi kupanda ndege. Bwana mimi sikupanda ndege.
Sasa tunajua wenzio wanapanda wanaenda Al Ahly huko Misri, wao wanaenda Kongo wapi. Kwa hiyo nikasema sio mbaya hata wakipangiwa kwenda Misri nao kwa mara ya kwanza.
Waende.
Yes.
Kumbe Yanga wanaoneaga wivu.
Wivu muhimu kwa sababu ukiangalia wao makundi sio kitu cha mchezo. Yes. Na ni shughuli nzuri sana na ndio maana sio mbaya tukija na watu wa support.
Kumbe ni shughuli pevu eh? Unaamini mchezo wao unakwenda kuwa mchezo wa aina gani? Kwa sababu wana goli mbili za ugenini, lakini mchezo ni mpira wa makosa na mchezo ni dakika 90. Unaamini wanakwenda kufuzu katika mchezo huu wa mwisho?
Mpira ni dakika 90, lakini kwa mwenendo jinsi unavyoonekana na advantage walionayo yote inawezekana kutokana ukiangalia wamepata goli mbili ugenini na nyumbani pia wana nafasi bado wapo nyumbani. Yote yanawezekana japo mpira bana una makosa, inawezekana hata matuta nini, lakini advantage wanayo na performance yao jinsi ilivyo
Performance inawabeba.
inawabeba sana mpaka hapo walipo. Na maana kuonyesha goli mbili kuzipata ugenini sio kiwango kidogo, ni kiwango kikubwa. Kwa hiyo kupindua meza kwa mpinzani nyumbani kwa yana Yanga hii inavyoonekana sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi, yes.
Mpira Gamondi umelelewa?
Gamondi kocha sio mbaya. Sio mbaya, anafundisha vizuri na labda kwa sababu ni hatua za mwanzo, ngoja tuone kama atakuwa amefuzu hatua zitakazokuwa zimefuatia.
Ni balaa lake mmeliona.
Bado hajakutana na mnyama. Mnyama mwenyewe amemshindwa kumtoa.
Kwenye ngao si matuta yale.
Ndio lakini tayari kashapigwa.
Wanasema wao ndio walicheza mpira mkubwa.
Sio mbaya, ni kocha mzuri, ni kocha ambaye anaijua Afrika, amepitia vilabu mbalimbali. Kwa hiyo kwa mpira wa hapa Afrika sio mbaya. Ni mchezaji mzuri, anajua wachezaji, anajua mpira wa Afrika, anaweza kafika mbali, anaweza kafika mbali.
Sasa umesema mmoja kwa support, lakini sijaona ukivaa kinchunga kama wao walivyosema leo ni Kidei.
Mimi nimekuja tu, lakini mimi nimekuja kuwapa support. Wao ndio wanatakiwa wavae hiyo kinjunga na hiyo kidei, wao ndio wanatakiwa waivae. Ndio.
Umeonaje idea yao ya Aziz Ki?
Sio mbaya, ni idea nzuri kutokana ndio mara wana msimu, wana miaka 20 sasa. Na ukiangalia ni kijana mkubwa mpaka hapo walipo. Kwa hiyo hiyo idea yao na wana mchezaji kama mtu kama Aziz Ki sio mbaya kutokana amekuja na hiyo idea na mchezaji wao Aziz Ki wakaona sio mbaya waitumie kama ufunguo, maana ndio ufunguo ambao uliwafikisha hata hatua ya shirikisho. Kwa wanahisi hata hatua hii umechangia sana na mpaka hapo ilipo tu imeshafungua milango ya goli la pili huko ugenini. Kwa hiyo yote yanawezekana, pia huenda akafungua mlango pia kuingia. Japo tayari kashafungua mlango, kashagiza mguu wa kwanza, bado mguu wa pili.
Ni kama vile hii ya Aziz Ki imekuja kuzima ile mechi yenu kama ipo chini kidogo.
Mechi hapana, mechi yetu bado ni ya kibabe, bado ni ya kibabe.
Wewe umeonaje?
Wao wenyewe wanajua. Power Dynamo wameenda kwao, wanahisi Simba ni timu ya kubeza beza. Tumetoa kwao, wamefunga goli, sisi tunachomoa magoli. Na wao wenyewe mpaka sasa hivi wanajifikiria kwamba kesho itakuwaje. Unaona bwana. Kwa hiyo wenyewe wanajua na kwamba hawajui, wanaijua shughuli yetu na wanajua mwenendo wetu wa jinsi ulivyo. Kwa hiyo lazima waje kwa ustaarabu kidogo, maana wakija kichwa kichwa anakula za uso.
Unaamini Yanga leo anakwenda kupiga mpira mkubwa na kuburudisha hapa Azam Complex?
Inawezekana kwa sababu ukiangalia bado kama nilivyosema mwanzo ana advantage ya goli 2. Kwa hiyo yote yanawezekana, anaweza kucheza mpira wa kurelax na kutulia na kutuliza mashambulizi au kupiga mashambulizi ya kushitukiza kutokana na advantage ya goli 2. Yote pia yanawezekana. Yes.
Umeitazama Young Africans, nani ambaye ni mchezaji anakuvutia kwa sasa kwenye kikosi chao?
Na mimi bana naye nivutia Yao Yao tu ndo ananivutia kutokana na zile cross zake. Yale mateke, yes, ndo anayenivutia katika.
Anakuvutia.
Yeah.
Unamfananisha na mchezaji gani pale Simba?
Hamna, ana yupo mchezaji pale Simba. Maana Simba pale bana wachezaji wetu wote wana quality. Lakini
Umesema unavutiwa na Yao. Yao anafanana na mchezaji gani pale Simba?
mchezaji pale Simba ni kama Zimbwe Junior jinsi akiwa anapanda au Kapombe.
Kidogo wanaenda.
Wanaendana kidogo. Yes.
Kwa upande wa usajili ambao wameufanya, pengine huo ndio usajili bora unaouona kwa Young Africans?
Kwa Young Africans wamejitahidi kufanya usajili, kumchukua mtu kama Yao Yao Kouassi, Max Nzengeli, sio mbaya. Ni watu ambao wamewasajili kwa jicho la kuwaona wanachokifanya mpaka sasa hivi. Ukiangalia performance zao sio mbaya mpaka hapo walipofikia mpaka sasa hivi ni wachezaji wazuri ambao wanaonyesha performance yao nzuri mpaka hapo walipofikia. Unaona bwana, ni watu wenye viwango, kiwango kinaonyesha kabisa kwamba ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye ametoka kwenye timu kubwa, timu nzuri mpaka alipo kwenye timu kubwa. Kwa hiyo sio wachezaji wa kubeza, wamesajili wachezaji wazuri.
Kesho vipi, mnatoboa?
Kesho sisi ishara inawezekana tukatoboa mapema tu, kwa sababu sisi wenyewe pia tuna advantage ya goli 2 za ugenini.
Mapema tu.
Kwa kivyo vyote vile inawezekana tukatoboa, yeah, kwa sababu tuko nyumbani.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.